Sisi Dodoma Jiji kupitia kampuni ya Netsports Tanzania tunawaletea jezi ambazo ni kali sana, jezi ambazo unaweza kuvaa wakati wowote, jezi ambazo unaweza kutembea nazo, jezi ambazo unaenda nazo ukweni, jezi ambazo unaweza ukaenda benki ukapata mkopo. Tunakukaribisha wana Dodoma, tunawakaribisha Watanzania wote ambao mnapenda vitu vizuri. Karibuni mnunue jezi zetu ambazo zimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kabisa na kampuni ambayo inaleta mapinduzi makubwa kwenye utengenezaji wa kits mbalimbali. Tumezoea kuona jezi nzuri zinatengenezwa na timu kubwa, lakini kwenye timu zetu huku ndogo chini hatujai kuona jezi zikiwa bora kama hizi za sasa. Dodoma Jiji wameleta mapinduzi makubwa kupitia kampuni ya Netsports. Tunaona jezi kali, jezi nzuri na watu wanavaa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wengi waje wanunue jezi ili tuendelee kupendeza. Yeah.
Quality, unaona inaivuta hii. Alafu inarudi pale pale. Usijiroge ukavuta jezi ya timu yako bro. Ikabadilika kutoka kwenye jezi kuwa kanzu. Ya Dodoma Jiji hii. Matilio, jezi originali, jezi kali kiukweli kama jinsi ambavyo umeongea. Ukitoa zile timu kubwa, matimu mengine yote waga kuna shida ya original ya jezi. Sasa Dodoma Jiji wamefuatana nayo kitu, wanakuletea jezi original. Timu nyingine jezi wanachukua Kariakoo pale, inachapwa jina.
Basi.
Kwa zile jezi ili sitanuke zinafuliwa kwenye kwapa tu.
Unakuta jezi za makampuni mengine.
Sasa hiyo fua, vuta, fanya vitu yoyote, jezi inabaki pale pale na ubora yake. Sasa kwa nini uanze kupaka sabuni tu mwenye kwapani? Juu ya nini? Kitu gani? Wachezaji uwanjani wanavutana, wanafanyaje? Ila hii inakuwa chauru kali original jezi ya Dodoma Jiji. Na hii yote ni kutoka kwa watengenezaji wa jezi. Ni wakina nani?
Jezi yako imetengenezwa wapi?
Net imetengenezwa wapi? Net Sports. Hawa ni wakali ambao wanaleta mapinduzi kuhakikisha kwamba timu zingine tofauti na zile timu kubwa wanatengenezewa jezi kali. Dodoma Jiji, timu ya jiji la Dodoma pekee. Serikali iko Dodoma, presida yuko Dodoma. Sijui bunge ya Tanzania Dodoma.
Sasa hivi tunatoka Dar es Salaam tunakuja Dodoma, tumetoka mkoani.
Watu wa Dodoma ndio tunatoka mkoani. Huko jamani tunakuya hapa.
Wa Dar es Salaam ndio mkoani
Alafu ofisi ya Net Sports iko manispaa. Manispaa ya jiji.
ya jiji.
Zamani mtu alikuwa akikuya manispaa anakuya kuhangaikia matatizo ya kiwanja, alizulumiwa. Sasa hivi ukifika ni kufuatana na jezi kali. Unachanganya wana Dodoma, huyu mtu ana matatizo au vipi? Kumbe ukuja kununua jezi. Sasa kwani uhangaike? Jezi kali original unatoka nayo kokote pale. Kokote pale hii jezi kali wenyewe mnaona. Unachagua tu.
Yeah, pia tunawaambia sio tu tuna jezi peke yake, tuna form 6 zipo, tuna form 6, tuna track full, na zenyewe zipo zinapatikana. Kwa hiyo sio wale tu wanaopenda kuvaa jezi, lakini kuna vitu vingine mbalimbali ambavyo vipo vinapatikana Netsports. Sasa Netsports wanakuambia kwamba Jumanne ijayo wanazindua duka lao la jezi.
Yes. Tumejipanga. Tumejipata Net Sports. Jumanne. Siku ya Jumanne zimebaki siku 4. Tukutane kuanzia saa 4. Njoo nunua jezi 4. Hapa hapa tunafanya uzinduzi ya duka ya Net Sports. Njoo kutane na waheshimiwa. We mbunge wako pengine mheshimiwa wako unamwona kwenye matelevision, siku unakutana naye hapo anapiga naye story mbili tatu mnaongelea. Kwa sababu wanatoka kwenye vikao ya bunge wanatelemuka hapo. Unakaribisha watu wote, jezi inazinduliwa hapa hapa katika jengo la manispaa, pembeni kabisa karibia na msikiti ya Nunge. Hapa tunafanya uzinduzi ya duka kubwa ya vifaa ya michezo. Zamani ulikuwa ukija Dodoma jina lako imeandikwa, jezi yako imeandikwa jina, unasumbuliwa na kila mtu, tuambie umeandikia wapi. Wanajua kabisa wewe umetokea Dar. Ila sasa hivi wewe njoo na jezi yako, unanunua jezi inaandikwa jina lako, kama hapa bwana Shebi inawekwa hapa. Pasi hapa inatuliwa na mtaalamu twa jina. Unaona? Hakuna sehemu Dodoma jezi na jina zaidi ya kuweka na makapeni.
Net Sports wanahakikisha kama unapata kitu mzuri kwa muda sahihi na bila misukosuko. Achana jezi za kugombania hii viazi, kitu ya kuvaa upendezi ugombanie. Net Sports sasa wenyewe wanakuletea mobile shop, duka inayotembea na kufuata kokote uliko mtaani kwako, inatembea muda wote.